Wakati ligi ya NBC Premier League mashabiki wanasherehekea mwaka mmoja Kibu Dennis kutofunga goli, kule nchini England ama EPL nao wamesherehekea mwaka mmoja mchezaji Jack Grealish wa Manchester City pamoja na timu ya taifa ya England, naye mwaka 2024 hajafunga goli hata moja kwenye ligi. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Je, tunaenda kumtazama nani? Ni Clement Mzize, wakati wenzao wana struggle kufunga magoli, yeye anapachika tu kambani. Nipo naye Friji Bovu. Kubwa zaidi tutaangalia kile ambacho amekifanya leo dhidi ya TP Mazembe, lakini pia tutamwangalia kiujumla ni mchezaji wa aina gani na hiki ambacho amekionyesha. Je, kile ambacho kinazungumzwa, watu ambao wanamhitaji, je, ana deserve kwenda huko ambapo anahitajika? Kabla sijazungumza naye Friji Bovu, asante kwa Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika ofisini kwao Mabibo Hostel, wasiliana nao kupitia namba ambayo unaona hapo chini, au popote pale ulipo, ipo huduma ya kukuletea pool table ambayo imetengenezwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Twende sambamba kumjua Clement Mzize ni mchezaji wa aina gani na kipi ambacho amekifanya siku ya leo. David Pascal, upo vizuri?
Ndio. Kama niko vizuri.
2024 Jack Grealish ambaye alisajiliwa kwa pound milioni 100 hakufunga goli lolote la EPL.
Ndio. Jack Grealish si ndio alikuwa anamnyima Samatta pasi eh? Hajafunga.
Hajafunga goli.
Kwa hiyo Kibu asisemwe.
Kibu asisemu ya wapo wengi.
Wasimseme Kibu D vibaya, lakini Kibu D si amefunga kwenye kombe la shirikisho.
Ya. Huko anafunga.
Si alifunga mbili dhidi ya Sfaxien.
Ila tofauti Kibu D amefunga goli moja msimu mzima.
Kwenye nini? Kwenye ligi.
Alifunga dhidi ya Young Africans. Lakini yeye Jack Grealish hajafunga goli hata moja. Yep.
Kwa hiyo Jack Grealish kwa kweli anapaswa kuchapwa viboko kwa anayofanya, deserve kuwa kwenye timu kubwa kama ile Manchester City.
Yep.
Bana, umeulizia, umeongea kidogo kuhusiana na Prince nani, Clement Mzize.
Yes.
Clement Mzize kwa sasa kama ulikuwa unataka kumpata mshambuliaji bora kwenye ligi tayari tushampata. Hapo katikati tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana kuweza kumpata mchezaji mwenye ubora kama John Raphael Bocco, na wakati Bocco anaondoka kwenye timu ya taifa haitwi, tukaanza kusema sasa Bocco maji ya jioni, umri wake unaenda na nini, na Simba alivyomwacha tukaona kwamba labda jamaa anaenda kupotea mazima.
Yep. Yep.
Tukaanza kusema hakuna mbadala wa John Raphael Bocco kwa upande wa washambuliaji.
Yes.
Lakini kwa upande wa masenta forward sasa Clement Mzize amezaliwa upya na tayari anatupa ladha na anatuonyesha ubora ambao una deserve kwamba awe kwenye kikosi cha timu ya taifa kama mshambuliaji kinara sasa, hasa kwa upande wa wachezaji wa ndani, kwa maana wachezaji wazawa.
Yep.
Kitu anachokifanya Clement Mzize, anafundisha vijana wengi kwamba usikate tamaa kwenye maisha. Kuna wakati alianza kusemwa sana kwamba mashabiki wa Yanga wao wenyewe walimgeuka wakaanza kusema Clement Mzize hastahili kuwa hapa, Clement Mzize ana makosa mengi, Clement Mzize ana utoto mwingi, anapoteza magoli dhidi ya Mamelodi Sundowns kipindi kile. Watu walimpiga sana mawe, lakini mimi kuna wakati nilishawahi kuambia watu, mimi nilikuwa upande sana wa Mzize kwamba huyu Clement Mzize haya anayopitia anatafuta ukuaji, lakini pia anatafuta tobo lake. Na unapotafuta tobo kuna kuanguka na kusimama. Yaani lazima uanguke sana ndio unakuja kusimama. Utaanguka mara nyingi sana, mara 10, lakini utakuja kusimama mara moja. Na kama hauanguki, kwa maana kama haudondoki chini kwenye kutafuta tobo, hauwezi ukafanikiwa.
Kwenye kutafuta tobo. Okay.
Safari yako itakuwa ndefu sana kwa sababu hautajua mwisho wako na hautajua mwelekeo wako ni upi. Kwa hiyo yeye mwamba Clement Mzize alikuwa akianguka anasimama, anajikunguta, anaanguka anasimama, anajikunguta, anaamka tena. Na uzuri alikuwa na wanasaikolojia tu wazuri ambao walikuwa wanamweka sawa. Leo hii kila kocha akija anatamani kumtumia Clement Mzize.
Yes.
Angalia Nasri Nabi anavyoondoka, alikuwa ameshaanza kumtumia Mzize, anamkubali sana. Angalia Miguel Gamondi alivyokuwepo, alikuwa anamtumia sana Mzize, anaona kama ndio wa kuanza naye, na mpaka kuna wakati alipangwa mechi ngumu sana. Watu wanamuuliza, wewe kwenye mechi ya Mamelodi au kwenye mechi ya Belouizdad kwa nini unampanga Mzize? Akamjia juu mwandishi wa habari kwamba hivi wewe ni Mtanzania kweli? Yaani wewe hutamani leo kuona Mzize anacheza kwenye kikosi ya Yanga kwa sababu tu ni mzawa? Wewe ni mwandishi wa habari au ni shabiki? Alimkaripia. Kwa nini? Alikuwa anaona kitu ambacho Clement Mzize anamuofa uwanjani.
Yes.
Kwa makocha wengi wanapenda wachezaji ambao wana determination, wana fighting spirit ya maana sana.
Yep.
Hawakati tamaa. Na ukimtuma mchezaji kama Mzize uwanjani, bana naomba ukashambulie muda wote. Timu ikiwa haina mpira, nenda kuhakikisha unapata mpira, nenda kaibe mipira. Timu ikiwa inataka magoli, funga magoli. This time Anafanya majukumu yote kwa usahihi kwa wakati mmoja. Anaenda mpira, timu ikipoteza mpira anaenda anakaba, anarudisha mpira kwenye field of play na anafunga magoli. Kwa hiki alichokifanya leo, Clement Mzize amefunga magoli mawili yote makali. Kwanza individual skills, anafunga goli la umbali mrefu mita takriban 37 38. Goli ambalo linawarejesha Young Africans kwenye matumaini mara baada ya kusawazisha. Yanga wanapata nguvu. Goli ambalo ni rocket shoot, kwa maana alipiga kwa umbali mrefu, ni wanaopiga mashuti, ukijua rocket inapaa mbali sana. Kwa amepiga shoot aina ya rocket. Lile goli kama kwenye mechi za CAF Champions League zitachezwa zote alafu hakutakuwepo na goli la ubora kama ule. Goli la wiki. Kwa upande wameshaliposti eh?
CAF wameliposti tayari. Yeah.
CAF wameshaliposti eh?
Yes.
Ukiona CAF ameliposti na maana ndio goli ambalo ameliona ni bora zaidi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
So to me, naamini kwa kila alichokifanya anaingia kwenye rekodi na kwenye vitabu vya CAF kuanza kutazamwa kama generation mpya ya Nzi ambaye huyu anaondoka sasa moja kwa moja kwenda kuonekana zaidi kwenye vilabu vikubwa vya Afrika. Goli kali sana, anarudisha Yanga mchezoni, anakuja anafunga goli la pili ambalo hakika linaenda kumaliza mchezo, kwa sababu mara baada ya Azizi kufunga likawa 2-1. Ilihitajika tu mchezaji mmoja tu kwenda kufunga na kufunga ukurasa wa mechi.
Ukurasa.
Kwa hiyo Mwamba ameenda kufunga ukurasa, kapiga goli mbili, na sio kwamba amepiga goli mbili dhidi ya Jwaneng Galaxy, sio kwamba amefunga goli mbili dhidi ya Horoya, sio kwamba amefunga goli mbili dhidi ya kina sijui kina nani Marumo Gallants. Baba amefunga goli mbili dhidi ya Giant wa Afrika TP Mazembe ambao bingwa mara 5 wa CAF Champions League.
Afrika. Bingwa mara 5 CAF Champions League.
Kwa hiyo lazima umpe heshima yake, na ndio maana leo hii anaimbwa kwa sababu amewafunga TP Mazembe ambayo ni ngumu kuifunga na wachezaji kama kina Kabwiti Oscar, Kisemanga Sose, kina Cheki Fofana na wengine wengi ambao wana huo ubora. So to me, kama zile ofa ambazo zilikuwa zinaenda kwa Yanga zipo, kwa sababu tulikuwa tunasikia Watford ya nchini Uingereza inashiriki Championship inamtaka. Unajua angeenda kulipwa shilingi ngapi? Angekuwa analipwa in terms of dollars.
Pesa nyingi sana kiasi kwamba baada ya kuona imeshindikana nimeona ameenda Ivory Coast, kuna kijana amemchukua.
Yes, Sababu amekuwa amechukua kijana. Hapo hapo Ufaransa kuna miongoni mwa timu kama Metz ya Ufaransa, lakini pia hata Montpellier walikuwa wanatajwa kwamba wanamtaka pia Clement Mzize. Hapa majuzi tulikuwa tunamuona Rulani Mokwena na Haha. Yaani yeye tayari na washambuliaji wake pale Wydad Casablanca kweli kweli, lakini amefanya attempt kwa Yanga zaidi ya mara tatu.
Yes.
Amefika hadi 1.8 billion, bilioni 1.8, kwa maana anataka sasa kumpata huyo kijana.
Point nane.
Kwa nini anamtaka? Anaona kwenye kikosi chake hana wachezaji wenye fighting spirit, wenye endurance kwa maana uvumilivu, wenye composure katika eneo la mwisho, wenye kuwa na ile work rate kubwa uwanjani, kwa maana kukimbia uwanjani na kumwaga sana jasho, kwa maana kukimbia distance kubwa uwanjani. Anamuona Clement Mzize, he can fight na Waarabu kule.
Yeah.
Anaweza akapambana na ngozi nyeupe na akachukua nafasi kwa kasi na speed alionayo. So kama Yanga wameweka dau, nimesikia kama la bilioni 2 hadi bilioni 3. Kama Rulani Mokwena atarudi, na of course mara baada ya Clement Mzize kufunga leo dhidi ya TP Mazembe, Mokwena atapiga tena hodi.
Yes.
Rulani Mokwena atapiga tena, atabisha tena hodi kwa sababu ameona ubora wake, mwamba anaendelea kuimarika kwenye goli 6 za ligi kuu, anaendelea kusogea, anamsogelea Elvis Rupia na goli 8.
Okay.
Ukiangalia ameshamkuta Selemani Mwalimu kwenye ligi kuu, anafunga kila kukicha.
Yeah.
Kwa hiyo kama unaona mchezaji ana hiyo consistency kwenye ligi, then kwenye CAF Champions League bado anafunga magoli tena dhidi ya TP Mazembe, ndio maana utaona kwamba Rulani Mokwena Wydad Casablanca anamhitaji.
Yeah. Yes.
Naamini atabisha hodi this time. Mimi natamani Yanga wasimfungie milango kwa sababu
Sasa hili tulizungumze kama mdogo wetu, kwa sababu Clement ni bwana mdogo, mimi ni mdogo wangu, wewe pia ni mdogo wako, mdogo wetu. Tulizungumze kama mdogo wetu Clement Mzize. Ofa zikija tena kwa awamu nyingine, nini wakifanya Young Africans?
Yanga imekuwa timu ngumu sana kuachia wachezaji. Hiyo iko wazi tangu zamani. Young Africans mchezaji akiwa ana determination, ana uwezo mkubwa wa kusaidia timu na ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha timu inapata matokeo, Yanga amekuwa akiwabana sana.
Yeah.
Hata Fiston Mayele kuondoka kwenda Pyramid, Yanga walikaa naye chini, walipiga naye hesabu karibia wiki mbili, wanahangaika naye. Wanapanda dau, tunaomba ubaki, tunaomba ubaki, lakini mwisho wa siku Mayele yeye mwenyewe maamuzi yake ndio akamfanya akaondoka.
Yeah.
Stephane Aziz Ki alikuwa anafikia stage ya kuondoka kabisa. Yaani ofa zimefika za maana kweli kweli pale. Mzigo wa maana sana. Lakini Young Africans wakajichanga, wakaitana huko, wakambakisha Stephane Aziz Ki 1.3 billion, yani bilioni 1.3 Stefan anabaki, ndio most paid, analipwa zaidi ya milioni 30 kwa mwezi. Kwa hiyo ukiona hivyo utagundua Yanga wakikuona wewe una potential na wao wana mipango na wewe, wana project na wewe, na wanataka kutengeneza project ya timu yao vizuri.
Hawezi kuachia. Na nimesikia Yanga wanataka kutengeneza Galacticos, kwa maana wachezaji bora ambao wachezaji wazawa ambao pia wanaweza wakatengeneza kikosi kikawa tishio zaidi. Of course kama ameweza kumzalisha Mzize kutoka kwenye Yanga B ambayo aliyomintroduce Clement Mzize ni Papa mwenye Zahera, wewe unafahamu hilo.
Yeah.
Akamwambia Nabi mchukue bwana, kijana na uwezo. Leo hii yule pale. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wasiache pesa. Mchezaji akifeli atarudi.
Yeah.
Wachezaji ni wengi sana ambao huwa wanaondoka.
Kama wanavyofanya watani wao.
Watani wao tumemwona Okwi. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaondoka pale Simba sana ni Okwi. Okwi ameenda Canada, Vancouver, Whitecap, ameenda eneo tofauti tofauti. Ameenda Uarabuni, anamshinda anarudi, anaenda Sweden sio anarudi, na Simba anampokea na akirudi anawasha vile vile. Ameondoka Chama Clatous na Miquissone, mmoja ameenda Berkane ambaye ndio Chama Morocco pale, mwingine ameenda Ahali. Wote wamefeli maisha. Simba wakawaita wakarudi. Kwa hiyo kama mchezaji ana hiyo football understanding, ana high thinking capacity ya football, mtu kama Mzize kwa umri wake, mimi sidhani kama ataenda kufeli Uarabuni, kwa sababu kwanza anajua anachokifanya ni nini. Kwanza kuweza kufanikiwa kwenye kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa kinapitia matatizo na changamoto lukuki, alafu mchezaji akaonekana bora, bado akaipa Yanga value kubwa, sioni kama anaweza akaenda kufeli.
Yeah.
Akifeli msimu mmoja ameshachukua pesa zake na Yanga ameshapata pesa zake. Wao wakivunja mkataba wa mchezaji, na maana mchezaji yeye ndo anapata pesa maradufu, anarudi.
Yeah.
Sasa anamrudisha, bado ana age ya kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi sioni haja ya Yanga kuendelea kumng'ang'ania Clement Mzize kipindi hiki ambapo Mzize ofa zinakuja mezani.
Ni kweli.
Kaka, kuna wakati ofa zinakuja kutokana na kile ambacho unakifanya na ubora ulionao kwa kipindi hicho. Kwa maana quality na class yako ndio inakufanya wewe watu wakupende.
Yeah.
Kuna muda unaweza ukaenda sana to the climax level ya uchezaji, lakini kuna wakati unaweza ukacollapse kabisa. Kipindi ambapo uko kwenye level nzuri ya ushindani alafu tayari una huo ubora, vilabu vinakuja vinakuhitaji. You have to go, kwa sababu wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage.
Yes.
Yaani dancer mzuri yule ambaye anajua muda sahihi, au mnenguaji mzuri ni ule muda mzuri ambao anatakiwa kufahamu wa kuacha stage.
Ndio sahihi.
Wakati watu wanashangilia, oh yeah. Chidi Benz anazifanya sana hizo. Chidi akishaamsha sana vibe, huaga hataki watu wa nani wamzoee, anashuka anaondoka zake.
Chidi. Anashuka.
Sasa kama Chidi Benz amekuwa na huo bora anaufanya mara zote, alafu akishaona watu wamenogewa anaondoka kwenye stage. That's how a good dancer must know the right time to leave. Sasa kama yeye Clement Mzize atanogewa na maisha ya Dar es Salaam, atanogewa na maisha ya Yanga Afrika, na Yanga watakuwa wanambana kwa maslahi yao, kwa sababu Yanga wanabana kwa maslahi yao. Yanga wanataka wafike mbali, klabu yao iendelee kufika mbali na mambo kama hayo. Lakini mchezaji anapaswa yeye mwenyewe afahamu yeye ni nani.
Yeah.
Anapaswa kuangalia njia zake, anapaswa kupave. Kupave ni kufungua boundaries, kwenda sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kama Ulaya walikuwa wanamtaka aende, kama Wydad wanamtaka aende, kama Pyramid wanamtaka aende. Yanga wasimbane huyu mchezaji, kwa sababu mwisho wa siku iko siku atapoteza kiwango chake kishuka, hakuna vilabu ambavyo vitamtaka. Leo angalia Stephane Aziz Ki ameanza kustruggle, si ndio?
Yes.
Msimu uliopita alikuwa anatakiwa na vilabu vingi. This time wewe unafikiria nani anamuulizia? Ni paka aje wake tena katikati ya msimu huko.
Hapana.
Si ndio? Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
So to me kama mdogo wangu na uzuri amenifollow page yangu, mimi namshauri aende nje akatafute maisha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mdogo wetu bado mdogo sana.
Ni mdogo wetu. Bado mdogo sana.
Yes, hili ni la kifamilia zaidi kwa sababu Clement Mzize bado ni bwana mdogo, mdogo wetu, lakini pia hili tunalifikisha kwa klabu ya Young Africans. Wawe na utaratibu mzuri kama vile ambavyo wanafanya mataifa ya Brazil, wanafanya hivyo.
Yes.
Tumeona kina Argentina pia wanafanya hivyo, mtoto akiwaka tu kina Vini wanawaleta tu kina Flamingo hao.
Hawa hapa. Sasa unaenda mbali, mbona unaenda mbali? Hapa hapa nchini Simba ni miongoni mwa timu ambazo hazibani wachezaji.
Okay.
Mchezaji anataka kuondoka, wanakaa mezani na mchezaji vizuri, wanaondoka. Wewe niambie mchezaji gani ambaye ashawahi kubanwa Simba?
Hakuna.
Chama na Miquissone, kipindi ambapo Simba wanatamani kufika mbali, si walikuwa wanatakiwa wa maintain hao wachezaji, lakini bado wakawaachia huru, wakaondoka zao, na baadaye wakaleta wachezaji rundo ambao hawana faida, sijui unaelewa.
Yes.
Simba akaanza kupotea, lakini hapa karibuni wachezaji wengi sana wameondoka.
Sako kaenda Ufaransa.
Sako ameenda Ufaransa, amemshinda, yuko Raja Casablanca, unaelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukiona mwanya mruhusu mchezaji aende. Yanga wasio ving'ang'anizi. Unajua hii ndio itawafanya pia wachezaji wengine wao wanatamani kwenda Yanga, lakini kwa mikataba na mikakati ambayo Yanga huwa anaiweka kuwabana wachezaji, wachezaji wakashindwa kwenda pale.
Yes.
Ndio maana utasikia sijui Elie Mpanzu amekimbia kule AS Vita, ameenda moja kwa moja Simba.
Simba.
Najua kule nitaenda kuonekana, nitafika robo finali, nitauzwa zaidi kwa hela nyingi, nitapata madili, nitaenda kila sehemu.
Yeah.
Ndio maana leo hii unasikia kuna baadhi ya nyota wengi wanataka kwenda Simba kwa sababu utaratibu wao ni mzuri wa kuachia wachezaji. Kwa hiyo kama management ya Yanga itakaa vizuri, Kulinda vipaji na kuachia wachezaji huru wakatafute malisho sehemu nyingine, wataanza kupoteza baadhi ya wachezaji muhimu ambao wanatamani kuja hapa.
Yes, bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Amezungumza mengi Friji Bovu, na hivi ndivyo ambavyo tulitaka tukujuze wewe mtazamaji wa Data Sports TV kujua kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Walid Mzize ama mezoea kumuita Clement Mzize. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality. Hawa ni mabingwa kutengeneza na kuzalisha mabati yenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Kama unajenga nyumba yako na unajiuliza wapi utapata mabati yaliyokuwa bora zaidi, basi waone Mabati Quality. Chukua namba ya simu ambayo Donura anaipitisha hapo chini, alafu chochote kile zungumza nao Mabati Quality, watakuletea mabati popote pale ulipo. Bye bye mpaka wakati mwingine tena, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye Odo Nuru. Bye.